Karibu mtazamaji kwa taarifa kamili. Wabunge wa mrengo wa Jubilee mapema hii leo waliondoka kwa hamaki kwenye mkutano ulioitishwa na waziri wa hazina ya kitaifa Henry Rotich ili kuwahamasisha kumradhi, ili kuwashawishi kuidhinisha yale malipo ya shilingi bilioni 1.4 ya kandarasi za Anglo Leasing. Licha ya kuungwa mkono na kamati za bunge, pendekezo hilo limegeuka kuwa chanzo cha kugawanyika kwa wanajubilee, huku baadhi wakilipinga. Mrengo wa CORD nao pia umetangaza kuridhishwa na hatua ya leo, wakisema ni ishara tosha kwamba vita dhidi ya ufisadi nchini vinaendelea vyema.
Mkutano ulioandaliwa katika hoteli moja hapa Nairobi, ambapo serikali ilinuia kuwashawishi wabunge wa mrengo wake kuidhinisha malipo ya kandarasi za Anglo Leasing ulitibuka. Waziri wa Hazina ya Taifa Henry Rotich alipigwa na butwaa pale wabunge aliowatarajia kumuunga mkono kumwacha pweke. Wabunge hao wa mrengo wa Jubilee wamejiunga na wenzao kutoka mrengo wa CORD kupinga malipo hayo, wakitaja hatua hiyo kama vita dhidi ya ufisadi.
We are telling the executive, can't pay, won't pay. And for these mandarins who are so often used to using shortcuts by manipulating executives and buying a few members here and there to go and shout in rallies, we are telling them their time has come, they must go to political oblivion.
We don't want to be used by the executive as parliament to rubber stamp the issues of the executive. If they want to go and pay, let them go and pay. Tutapatana mbele.
This is not a government of corruption, and we are not going to facilitate corrupt people by this transaction.
It's time for this parliament to unmask the people behind Anglo Leasing who have been hidden for a long, long time. We will not pay.
That notion that Jubilee passed just lost because they are the majority in the House is wrong, and we have proved today it is wrong.
Maseneta wa mrengo wa CORD kadhalika walizungumza jioni hii kupitia kwa seneta wa Bungoma Moses Wetangula, wakiupongeza msimamo wa wabunge wa Jubilee kwenye kile wanachokitaja kuwa ufanisi mkubwa katika juhudi za kupambana na ufisadi.
No cent of Kenyans and through hardship and tax payment shall be paid to shadowy, faceless and unknown characters commonly described as Anglo Leasing.
Historia imejiandikisha nchini Kenya au la? Wabunge wa mirengo yote miwili, Jubilee na CORD, wamekuwa na msimamo mmoja hii leo, wakisema kwamba kamwe hawatolipa zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa sakata ya Anglo Leasing. Jina langu ni Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, kwingineko, mwanaye aliyekuwa msajili mkuu wa mahakama Gladys Boss Shollei pamoja na wenzake wawili wanauguza majeraha baada ya kushambuliwa na kundi la vijana mapema hii leo. Watatu hao walivamiwa na wanakijiji walioshuku kuwa gari walilokuwa wakitumia lilikuwa ni la wizi. Hata hivyo, baada ya kujieleza, wanakijiji hao walitulia huku wakidai kuwa kuna gari la aina hiyo ambalo lilitumiwa kutekeleza wizi katika duka la M-Pesa eneo hilo. Shollei na vijana hao watatu wameandika taarifa kwa polisi.
Ndio gari walilokuwa wakilitumia wanawe aliyekuwa msajili mkuu wa mahakama Gladys Boss Shollei asubuhi na mapema wakiwa njiani kuelekea nyumbani kwa nyanya yao, na ghafla bin vu wakasimamishwa na kundi la vijana waliokuwa wamesimama njiani.
And they didn't. That group didn't want us to leave. Especially one man was at heading all of that, and so he didn't want us to leave, and he hit my friend, and that's when everyone started hitting on us. So I was hit the first time on my right cheek, and that's when I was close to the ground.
I get a call, and it's not my son on the phone, but it's his phone. And the person there tells me, your children are about to be killed. You better get here.
Ni kisa kilichotokea katika kijiji cha Chepkongonyi. Inadaiwa kuwa wanakijiji walishuku gari hilo wakidai huenda lilikuwa likiwabeba wezi. Ni hapo ambapo vijana hawa walishambuliwa licha ya kujieleza kwa wanakijiji hao.
When we were heading that side, they had said that there was this KBR, a grey car that had stolen things from M-Pesa. Then this lady said that there was a gun that was pointed at her with a guy wearing red.
The emotions went very high, and then people were picking stones, people had spears, there was a guy with a bow and arrow who was trying to shoot my son. So I stood in front of my son and I told him, don't kill the kids, just kill me if you have to kill someone.
Gladys Shollei amesema ni kwa bahati tu ambapo mwanae, binamu yao na rafiki yao mmoja walinusurika kifo, akisimulia kuwa wanakijiji hao waliokuwa wamebebwa kwa lori walinuia kuwatoa uhai.
So they told me, no, we are going to walk them to the police station. So I told them these kids are injured, so they can't walk, so they have to come in my car. So they finally agreed. So the police came inside with the car with me and the kids, and so we drove the kids away.
Maafisa wa polisi walifika nyumbani kwa Shollei kuandika taarifa ya yaliyofanyika, na huku uchunguzi ukiendelea, chifu wa eneo hilo ameanzisha vikao na wanakijiji ili kuwaonya dhidi ya kuchukua hatua mikononi mwao. Vijana hao wote wako katika hali nzuri. Zubeida Koome, KTN Leo.
Kwingineko, kampuni ya Standard Group imemtaka kiongozi wa walio wengi bungeni Aden Duale kuomba msamaha kutokana na matamshi yake katika mahojiano ya runinga moja jana usiku kwamba makala ya Jicho Pevu pamoja na yale ya Inside Story 50+1 yalidhaminiwa na muungano wa CORD. Makala hayo yaliangazia madai ya makosa yaliyotokea kwenye shughuli ya uchaguzi mkuu mwaka 2013, shughuli ambayo ilisimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Inaonekana makala ya Jicho Pevu pamoja na Inside Story 50+1 yaliyopeperushwa hewani tarehe 20 na 21 kupitia runinga ya KTN yakiangazia madai ya makosa yaliyotendeka wakati wa uchaguzi mkuu mwaka 2013 yamewaghadhabisha baadhi ya viongozi nchini.
Has also received more than 25% in at least 32 counties.
Katika mahojiano na runinga moja hapo jana usiku, kiongozi wa walio wengi bungeni Aden Duale alidai kuwa makala hayo yalilipiwa na muungano wa CORD, jambo ambalo linakwenda kinyume na maadili ya wanahabari. Lakini mapema hii leo, afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Standard Group Sam Shollei aliyepinga madai hayo akiyataja fedheha mbele ya macho ya Wakenya.
Kenyans rose against one another because of a mismanaged election process. Now, we repeated another one in 2013. Kenyans institutions, including Parliament, have not bothered to establish a credible process in which we could say, how did we fail in 2013? So our attempt was to tell a story of how we failed, and in the process then say, what are the learnings that can be made out of these failures?
Huku kukiwa na madai ya makosa kwenye zoezi hilo la uchaguzi, Shollei aliitaka muungano wa Jubilee pamoja na upinzani kuacha kurushiana lawama na badala yake kurekebisha madai ya makosa hayo.
It's not about blaming young journalists who are working very hard to tell a story that we can learn from. Media, what's the role of media in a society? The role of media in a democratic society is to watch out for the interests of the wider public. And that is what KTN journalists were doing. These are professional young men. And today, because Honorable Duale has done this twice, I'm asking him with the greatest humility. And I have a lot of respect for the passion that he has for his job. And I laud him for his passion. But he should not use the opportunity that he has in Parliament. And Parliament is privileged. He can say what he wants to say in Parliament. But outside Parliament, in talk shows, he cannot get away with just making wild claims. And I'm asking Honorable Duale to do the right thing, to apologize. And I'm not going to ask you, Mr. Duale, to apologize in public.
Makala hayo hayakufadhiliwa na muungano wa CORD bali na kampuni ya Standard Group kama kawaida yake. Mtazamaji, wakati huo huo, muungano wa wamiliki wa vyombo vya habari umepata viongozi wapya. Katika mkutano wa kila mwaka wa wamiliki wa vyombo vya habari uliofanyika hapo jana, wanachama wapya walichaguliwa kujaza nyadhifa mbalimbali. Mwenyekiti mpya wa muungano huo sasa ni afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Standard Group Sam Shollei, huku naibu wake akiwa Granton Samboja. Mweka hazina ni Wachira Waruru, naibu wake akiwa ni Julius Lamaona. Katibu mwandalizi sasa ni Cyrus Kamau, huku naibu wake akiwa Tom Mshindi. Katibu wa muungano huo ni Hannington Gaya. Wanachama wa kamati hiyo ni Kiprono Kitonyi, Joshua Chepkwony, Linus Gitahi, SK Macharia, Patrick Kwako na Leo Slingerland.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa nyingine, pale mwanariadha wa Kenya Eliud Magota alipoanguka alipokuwa amebakisha umbali wa mita 370 ili kumaliza mashindano ya mbio nchini Italia, Wakenya ambao walioghadhabishwa na tukio hilo walifululiza hadi katika mitandao ya kijamii na kumwaga hasira zao kwa maafisa wa huduma ya kwanza ambao walichelewa kumsaidia. Lakini hii leo uzalendo wa Wakenya wanaofahamika kama KOT ama almaarufu kwa jina la Kiingereza Kenyans on Twitter walikashifu vikali taifa la Afrika ya Kusini na kuonyesha kuunga mkono wanariadha wake, hasa baada ya waziri wa michezo nchini humo Fikile Mbalula kutoa matamshi tata kuhusu wanariadha wa Kenya. Na kama anavyoarifu mwanahabari mwenzangu Mohamed Mahmud, je, mitandao ya kijamii imegeuka kuwa njia ya kulipiza kisasi, kuonyesha uzalendo ama uzalendo mambo leo?
Huwezi ukabadilisha michezo bila lengo. Vilevile, Afrika Kusini ingetaka kuwatuma wanariadha katika mashindano ya Olimpiki kufariki katika vidimbwi vya maji kama inavyofanya Kenya.
Ni matamshi ya waziri wa michezo wa Afrika Kusini Fikile Mbalula akizungumza na wanahabari. Matamshi yaliyowaghadhabisha Wakenya wanaofahamika kama KOT ama Kenyans on Twitter katika lugha ya Kimombo, hasa ikizingatiwa kuwa Wakenya wanajivunia wanariadha wake kote ulimwenguni wanaposhindia taifa medali za dhahabu na kuipa Kenya sifa kedekede. Kutokana na hayo, waziri wa masuala ya nje Amina Mohamed ameelezea kughadhabishwa kwake na matamshi ya waziri huyo wa Afrika Kusini na kusema kuwa Kenya itachukulia suala hili kwa uzito. Kwa upande wao, Wakenya walitetea wanariadha wao, huku baadhi ya watumizi wa mitandao ya kijamii wakisema ni kuonyesha uzalendo wao. Wengine walihisi kuwa baadhi yao walivuka mipaka na wengine wakimtaka waziri huyo kuiomba Kenya msamaha. Ni dhahiri kuwa vita vya mitandao ya kijamii ni njia moja ya kuonyesha hisia za watumizi, lakini wale wanaojigamba kuwa ni njia sahihi ya kuelekeza nia zao wanasema ni uzalendo kisasa, huku wale wanaohisi kuwa wengine wao wamepita mipaka wakiachwa kinywa wazi, wasijue iwapo ni uzalendo ama ni uzalendo mambo leo. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Unapokutana nao barabarani wakitaka maoni yako, huwa unawapa muda ama unawatoroka? Nazungumzia wanahabari wenzangu ama maripota ukipenda, ambao bila wao taarifa za KTN leo na taarifa nyingine huwa basi hazipo. Moses Ole Nkainduri ni msanii ambaye huuza CD zake za nyimbo katika barabara kuu ya Uhuru hapa jijini Nairobi, karibu na majengo ya Bunge. Na kwa kuwa alifurahia sana kukutana na wanahabari wa KTN siku moja, Mashirima Kapombe basi alimpa fursa ya kujaribu kazi ya wanahabari. Je, kumradhi, matarajio yake yalikuwa yepi? Tazama makala yafuatayo ya Jasho Langu.
Bila shaka, hebu tupate maoni ya baadhi yao.
Unapowaona jijini, mikononi huwa na kipaza sauti tayari kuchukua maoni ya raia.
Unafahamu vipi kwamba polisi wa kike anapaswa kuvaa namna gani?
Na wanapofanya matangazo ya moja kwa moja huonekana kama wasio na woga au wasiwasi. Lakini ukipewa kazi ya ripota au mwanahabari, utaiweza? Moses Ole Nkainduri ni msanii anayeimba na kuuza muziki wake yeye mwenyewe kwa wananchi wanaotumia barabara kuu ya Uhuru hapa jijini.
Hii yangu ni ngumu. Wacha niseme ni ngumu kwa sababu wakati mwingine unaweza kosa customer.
Hii leo niliamua kumpa kibarua cha kuwa mwanahabari. Mkononi tulimkabidhi kipaza sauti cha KTN, jukumu lake likiwa moja tu, kuuliza maoni ya raia.
Ningependa kuuliza, yani hiyo pesa unasikia kama ya kwamba haijafikia kwa kaunti
Tunasikia saa zingine ziko, saa zingine hazijafika, na sasa hatujui ukweli ni upi.
Ehe, na kama ulidhani kila kitu ni rahisi, umenoa. Kuna swala la vipi unastahili kusimama. Alafu unasimama hivi ama hivi, si ndio Rashid? Ndio. Moses alikosa kusimama panapostahili, hatua ambayo huenda ikaathiri uso wa anayehojiwa kuonekana na sauti yake pia isisikike.
gani?
Ya CDF imefika.
Umetoka kaunti. Thank you.
Na si hayo tu, kuna baadhi wasiotaka kutoa maoni yao au hata kupokea salamu, kwani kipaza sauti na kamera zetu huwa kama tishio kwao.
Mzee, habari yako? Ningependa tu kukuuliza. How are you? My name is Olengaduri. Na unaona I'm rushed somewhere. Ni ngumu kwa sababu kuna watu wanakosa kujibu maswali. Nisikia nimeibika kwa sababu kuna wengine yani unasikia shame.
Na wakati wa kufanya tangazo la moja kwa moja ulipowadia,
Msemaji huyo ameongea mambo ya wabunge kukata mshahara na hakuongea mambo ya kaunti. Kwa sababu
kabla ya kufanya muhtasari wa taarifa yake kama wanahabari wote wanavyofanya, tulimuuliza kati ya kazi yake ya kawaida na hii ya wanahabari tuliyompa leo ni gani iliyo rahisi?
maoni yangu naona ya kwamba kazi hii ni nzuri but na ni ngumu. Kwa sababu ngumu nimeona kwa sababu watu wanakosa kujibu maswali vile inapaswa ijibu.
Ni wewe utaamua kama utatembea ukikaribia kamera. Hatimaye tulimwonyesha jinsi ya kufanya muhtasari wa taarifa, naye akajukumika.
Kuna wengine wanasema ya pesa haijafika kamwe, haijafika kwa mwananchi yeyote. Kwa hivyo nikiripoti kutoka Nairobi, KTN Olengaiduri Nairobi, KTN Leo Olengaiduri Nairobi, Kenya.
Mashirima Kapombe, KTN Leo, makala ya Jasho Langu.
Karibu kwenye meza ya michezo mtazamaji. Wa Kenya Hollins Ochieng, Mashobo James na Cecilia Wangechi wamefuzu kwenye fainali ya michuano ya ubingwa wa mchezo wa judo Afrika Mashariki na Kati inayoendelea katika ukumbi wa Nyayo hapa Nairobi. Hollins alikuwa na kibarua kigumu katika nusu fainali ya kitengo cha wachezaji wasioratibishwa uzani dhidi ya Nicho na Yigize Vini, majina ya Kiburundi haya, kutoka Burundi. Hata hivyo, umahiri wa Hollins ukamwezesha kumlaza Vini na kujikatia tikiti ya fainali. Katika pambano jingine, Abdul Rabi Alawi kutoka Zanzibar alishindwa kutamba dhidi ya Mkenya Ombego Bernard ambaye alifuzu kwa fainali ya wachezaji walio chini ya kilo 76. Kwingineko, timu ya kinadada ya voliboli katika mchezo wa magereza imerejea nchini kutoka Tunisia walikoshiriki dimba la vilabu bingwa barani Africa. Timu hiyo ya magereza ilikosa kutetea taji hilo la bara la Africa baada ya kupoteza kwenye fainali dhidi ya Groupement Petrolia kutoka Algeria kwa seti tatu kwa za 30 kwa 28, 25 kwa 15 na 25 kwa 9. Timu hiyo ilifuzu baada ya kuilaza ama kuwalaza wa Kenya wenza Kenya Pipeline kwenye nusu fainali kwa seti 3-1. Hii ndiyo mara ya kwanza kwa timu ya magereza kupoteza taji hilo baada ya kushinda mara 4 mtawalia.
We need to step up our training, and more especially good training indoors, because the major problem we had is it's as if we did not get used to the training, to the playing hall in good time.
Asante sana mtazamaji kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Nimekuwa wako Ali Manzu. Naomba tukutane tena kuanzia nyakati za asubuhi hapo kesho, ambapo tutakuletea matangazo yetu moja kwa moja kutoka uwanja ama eneo la Uhuru, bustani ile. Kwa heri kwa sasa.